Hii ni Ngosha TV. Leo basi katika siku nzuri sana ya leo tutaweza kuendelea katika mwendelezo wetu wa kazi ya mti wa mlonge. Kazi wa mti wa mlonge, tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kutokana na mti wa mlonge. Kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo tunaenda katika mwendelezo wetu wa sehemu ya 11. Sehemu ya 11 ya mlonge, leo tutaenda kuangalia jinsi gani mlonge unaweza kutumika kunyunyizia shambani na mazao ya mbolea ya mlonge. Mazao mbolea ya mlonge. Yaani mlonge unaweza kutumika shambani katika kunyunyizia. Mti wa mlonge pia una faida nyingi nyingi na nyingine katika mazao yako ambazo hupatikana baada ya mti huo kufanyiwa michakato mbalimbali, kutengenezwa mbolea na viuatilifu vya aina mbalimbali ambazo huleta faida mbalimbali kama vile kukuza kwa kiasi mimea midogo ukitumia mbolea ya mlonge, kuotesha mazao kama mahindi kwa kutumia kama mahindi ya kawaida kabisa yataota baada ya siku 3 badala ya siku 7 kwa mbegu za madukani. Yaani ile mbolea yako ya mlonge unapoweka katika kukuzia yale mahindi, kabla umesha si mbegu, wakati unaweka mbegu yenyewe itatoa baada ya siku 3, mmea utaanza kutoka juu ya ardhi, badala ya siku 7 kwa mbegu za madukani. Hiyo ni moja ya faida ya mbolea ya mlonge. Mimea midogo huongezwa nguvu na mlonge na kustahimili hali ya ukame kwa mitindo wa kuua wadudu wanaoshambulia na kusababisha magonjwa mbalimbali ya mazao. Tumia kiuatilifu kilichotengenezwa na mlonge. Baadhi ya mimea huwa na tabia ya kufa haraka. Unanyunyizia mlonge wako, itaifanya mimea kuwa na maisha marefu. Baadhi ya mimea huwa na mizizi midhaifu. Nyunyizia mlonge itaifanya imara mizizi na majani ya mimea yako. Kwa kutumia mbolea na viuatilifu vya mlonge utaweza kuzalisha mazao yako kwa 500% na zaidi kwenye nafaka mbalimbali. Kwa mfano, mahindi unaweza kupata gunia kuanzia 30 hadi 60 kama utazingatia matumizi. Iwapo utatumia bidhaa za mlonge kwa maelekezo utakayoshauriwa kwenye shamba lako la miti na matunda, utayakuza matunda zaidi ya kawaida ya kuvuna matunda makubwa kuliko kawaida. Kipindi kinachokuja tutaweza kuangalia kazi ya mbolea ambayo inatumika ya mti wa mlonge, yani kunyunyizia shambani na mazao mbolea ya mlonge. Leo tutaishia kwa hapa. Sehemu ya 11 tutaenda kuangalia jinsi gani mlonge sio tu kwamba una virutubisho vyote vya shambani, pia huweza kutunza nguvu ya ardhi. Tutaenda kujifunza jinsi gani mlonge unaweza kutunza nguvu ya ardhi. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 11. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa mlonge. Hii ni Ngosha TV.